Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Kabla tuanze, wacha tukuremind juu ya Rapcha the Sayantist Raw and Uncut 3 itakuwa ikigo down on December 16th. Early bird tickets zina go for 1500 shillings only. Take yours leo jo, tusupport hii raia isiyo ya kawaida, sindio?
Kabisa kabisa.
You guy,
Itakuwa fiti kabisa hii guy, tunafanya mazoezi mdogo mdogo, unajua Nairobi Cinema tarehe 16 Disemba.
yeah.
Itakuwa on Saturday.
Come one come all, sindio?
Yeah.
Mhm.
Yeah. And tuna hope kukuona hapo, kutakuwa show moja ya nguvu kabisa, sindio?
Mm. Yeah.
Kabisa.
So vile tumesema jo, early bird tickets zina go for 1500 shillings only, alafu link iko kwa description, sindio?
Yeah.
Yeah.
So tukiendelea, one of the stories pia ili happen last week ni kuna Masai za Tana River, apparently kuna kapasta fulani kaliona cha mtema kuni. Na kitu ili happen ni kulikuwa na mgonjwa mmoja wa kondoo wa kanisa alikuwa na ugonjwa.
Kondoo moja.
Yeah. Kuna kondoo moja ilikuwa na ugonjwa, si ndio?
Mm.
So kondoo ilikuwa imelazwa hospitalini. Alafu church ikaamua sisi huu ni kondoo ni mwenzetu, wacha tu contribute. Church waka contribute, wakafikisha bill pale inafaa kufika. Alafu wakaona since bill imefika hapa, nani anashughulikiaga kondoo? Ni mchungaji. Wakapatia mchungaji do aende alipe bill. Mchungaji akaenda akalipa bill yote, lakini akakeep minus 95,000 ama short 95,000. So tuseme kama bill ilikuwa 400K, mchungaji alienda akalipa 305, si ndio? So hii 95K nikaa alitumia kwa shughuli zake ye mwenyewe. Alafu so kondoo zikashindwa, kwa nini huu kondoo mwingine hajaachiliwa? Yeah? So jua ni like kondoo mwenzetu hajaachiliwa kwa nini? Wakaamua kufanya upelelezi.
Aha.
Yeah. So katika ile hali ya ujasusi wakaenda pale wakaambiwa like, hey, buda jo, kuna vile bila haikulipwa yote. Alafu sawa, wanajua hivyo saa to Sunday, si unajua lazima mchungaji akuje.
Yeah.
So mchungaji ashakuja jo, anajichocha zile za Yesu Kristo alisema. Mostly raiyaa zingine alisema nini? Raiyaa this time hazina psych.
Ziko na moto.
Yeah.
Eh?
Yeah. Raiyaa unajua anatry ku hype crowd haipiki, akashindwa unajua kunaendaje jo.
Eh? Eh. Eh.
Mm. Turn to your neighbor.
Yeah.
Angalia mwenzako.
Mistake ni aka bring up story ya ile kondoo moja ile kwa hospitalini, ati vile inafaa kuwekwa kwa mawazo na kuwekwa kwa maombi.
Mm.
Hapo ndio kondoo hizi zingine zikaamua it's time to go after this dude. You guy, ati pastor alitoka mbio jo, akiishia police station.
Mm.
Niokoe.
Mm.
Ni wanatonga Wafarisayo ama?
Eh? Na aliokoka ama kalinuka?
Yeah, aliokoka jo by the skin of his teeth, you guy.
Eh.
Ni manusura.
Yeah.
Ai.
Anaitangwa aje?
Alinusurika kifo you.
Alinusurika.
Kwa hivyo kondoo zilikataa kabisa hiyo story ya pasta kula hiyo do.
Yeah, kondoo zilikataa. Yeah. Yeah, so hii 95K, mimi najua kuna raiyaa zinashindwa ali spend on nini. Mimi nafikiria I just grabbed like a 65 inch, yeah, TCL P745, you guy.
Mm. Yeah.
Yeah. Saizi ana watch two games in HD, ni vile hana charge. Hana charge saizi. Yeah, lakini ana watch vitu in Dolby Vision hii.
Me think alikuwa Atmos.
Eh.
Yeah. Yeah, so you know tunafikiri ile happen.
Mm.
Yeah, so Ian, what no?
Mi naona ni kama hiyo do alikuwa anataka kupeleka kondo ingine kichinjio.
Oh, yenyewe. Like in a far, far land. Eh?
Yeah, inafaa faa land. Unajua destination ya kondoo ni kichinjio, you get.
Wabaki wamefly hivi. Okay.
Mm.
Kondoo kike.
Kondoo kike.
Okay, you guys.
Siku hizi hata by the way huko sure. Hauko sure.
Yenyewe siku hizi uko sure jo.
Eh.
You guys you are.
Siku nanyo naombea nalinga serious.
Eh.
Kama ameigrab jo.
Yeah, you go now.
Eh.
You get kwa hapa.
Inaombewa you guy, na wanasema inaongeza
Uvimbe.
uzani.
Yeah.
Iko na uvimbe.
Inaongeza uzani.
No.
Raiyaa zinapanga line you guy. Raiyaa ziendi na ngodha church.
Ziombe.
Juu naambiwa live usikuja na ngodha. Itazuia growth.
Oh, okay.
Una
Just go there.
Yeah, you see. Yeah.
You guy, eh.
Church imekuwa Golngodha.
Si ndio hiyo?
Oja, you got to Golngodha na kijaka ina make sense.
Unajua huwezi come nayo because hata
Gol ni toa.
Inamaanisha eh?
Gol ni toa. Yeah.
Goal.
Yeah. Gol ni toa.
Oh, goal.
Yeah.
Maana Golgotha.
So, yeah.
Golgotha, you guy.
So Golngodha.
Yeah, unajua? Oh. Na unajua Golgotha ni place ya kuanikwa jo.
Yeah.
Mbele ya umati.
Yeah.
Ah.
So you guys, Tana River, do you think what was going on?
Yeah. Kwa pastor huyo.
Kwa nini nafikiri alichukua 95,000 shilling?
Vile eh? You guy unajua pastor, anything ya kondoo ni yake.
Mm.
Ni vile tu yani wanakuwaga na heshima.
Mm.
Wanakuwaga na heshima.
Yeah.
But anything ya kondoo inafaa kuwa ya pasta. Sababu unajua mchungaji anachunga mali yako.
Mm.
Mm.
Unajua hiyo ni mahubiri you guy.
Yeah. Yeah.
Unanipa mali yako na kuchungia.
Yeah, yeah.
Kama ni biashara yako ukileta kwa Bwana unaleta kwangu.
Mm.
Si ati ni story mingi ama nini?
Mm.
So hata wewe alikula do kidogo. Kuna wale ukula yote.
Mm. Hata tunashindwa jo.
Kuna wale unachangiwa nusu mita, umelala Kenyatta, analeta maombi, baada alete do.
Mm. Mm. Yeah.
Nakwambia sasa tumekuwa na waumini, nimetumwa hapa nikuletee maombi, anaweka do kwa banka na kuombea.
Mm. Mm.
Mm.
Kuzungumza nataka kujua ilikuwa do ngapi.
Na nakwambia
Kwa pia unaweza hama tu. Hama tu na uende ocha jo. Yeah.
Wachie ngori jo.
Alafu unajua naachia tu ile raha kidedi. Hata naweza kama niombee niambie Mungu ameniongelesha, kaniambia utatuacha.
Mm. Utaachana sisi.
Yeah. Raha iko like au unajua kama ni raha inaamini pastor ni za dead.
Mm.
Of course.
Because unajua healing pia waga ni mental. Healing waga ni mental jo you get.
Oh. Mapasi waga wanafanya hivyo all the time.
Acha nikwambie ni do ngapi.
Unapata mtu anakuja na kuombea na ako na doo yako yenye amepewa.
Mm. Mm.
Mm. You guy
Yeah.
Anakuja.
nini the alideduct 92K from 530.
Mm. Oh. Hiyo nakwambia hiyo ni TV, hiyo ni 65
Yeah.
Huh?
inch you get. Hiyo figure hiyo.
Mm.
Ka 65 inch fulani jo.
Mm.
Yeah. No, okay. At least alilipa part of the bill.
Mm.
Alafu inakaa ikuwa good week for pastors. Kwa sasa tukienda jo side za South Africa jo. Kuna huyu pastor moja mubongaga juu yake. Raiyaa zinafikiriaga jo nasema tu. Kuna raiyaa inaitwa Pastor Mboro jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
So Pastor Mboro, like kuna time moja kulikuwa like there's a whole BBC feature jo hii raiyaa.
Mm.
Yeah, ilikuwa imeambiaga mademo du hiyo kitu Rapcha anasema jo.
Mm.
Wa vue ngodha jo, ikuje iombee ngodha.
Mm. Mm.
So mademo walikuwa tu kwa church wanakawave kangodha kakala kwa jina la Yesu Kristo.
Mm.
Alafu raiyaa ukitaka kujua jo ni raiyaa impunity. Unafikiri imezaliwa South Africa? Mboro. Zijo ilitoa Mboro jo Malawi ikazipeleka South Africa.
Mm.
Ni dudi ya Malawi jo ige.
Eh.
Imeenda kule jo, imeanzisha ina driving some of the best cars.
Mm.
Unajua
Mm.
Mm.
ese ka una do you guy mtu ishi vizuri.
Mm. Okay.
Yeah, driving mandai zingine za nguvu.
Mm.
Yeah. So majuzi kuna kondoo ameingia online. Sasa sijui kama huyu kondoo ilikuwa ni Instagram ama ni Twitter, TikTok. Kile najua ni kondoo aliingia online jo. Alafu kondoo alikuwa kondoo wa kike.
Mm. Mm. Kondoo alipotea kidogo.
Yeah.
Mm.
So kondoo wa kike jo iko pale jo anaonyeshana sehemu nyeti
Mm.
Eh.
na vitu zingine jo. Wacha jo Pastor Mboro jo. Akitaka jina yake.
Eh. Eh.
Asha join live jo.
Oh, ni ile ya Thiong'o karibu.
Yeah. Alafu after join live nikaa kafikiri yuko solo jo.
Eh. Mm.
Yeah. Ashaanza kusifu.
Akatulia tuli katika ibada.
Si ndio? Ashaanza kusifu dem jo.
Eh.
Yuko zile za hey, hey, hey. Ndio raia zikamuuliza like, pastor, you are here. Vile alisikia you are here akasema, oh little girl, put your clothes on. Yeah. I try kusafisha rada ige.
Eh. Eh.
Yeah, but it was already too dirty. Yeah, jo. Pastor Mboro jo.
Mm.
Lakini ana live up, ana live up.
I live up to his name.
Ana live up. Unajua mapasi waga wanakatia dem kwa sermon.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Ushameziaga hivyo you guy.
Mm.
Mapasi ukatia dem kwa sermon.
Mm, mm.
Sasa anahubiri.
Mm.
Mwanadada aleta maisha yako katika Yesu. You guy unakaribishwa kabisa you guy.
Mm.
And then sasa wakianza kuombea maugonjwa.
Mm.
Ugonjwa ya kwanza kabisa siku hizi ukienda church yote ni breast cancer.
Mm.
Unajua lazima ushikwe mahali penye unaombewa.
Oh.
Mm.
Yeah, yeah.
Lazima ushikwe mahali penye unaombewa you guy.
Mm. Mm. Hata cervical.
Mm, mm, mm. Oh. So namaanisha.
Hizo mbili you guy.
Mm.
Unaambiwa wale ambao wako na kujeni pande hii, wale wako na nini?
Mm.
You guy wanaanza kuombewa.
Mm. Nige hapo si uko na kaswende na we ni dude. Napanga line jo.
Kaswende, you guy utakuja kusikia pastor anasema wakaswende wakuje.
Huko jo. Ige nitakuwa hapo sishikilie.
Ni wakwende.
Yeah, jo.
You guy ushasikia pastor anaita watu wa kaswende?
Huh?
Eh.
You guys unakwambia jo mimi nitaenda pale jo. Alafu akitaka kushikilia kwa nguo niko like hapana pastor. Ndio ipone vizuri pastor lazima. Jo, alafu pale jo kuna raia imetoka jela, zile jela za the other delo.
Eh.
Unajua zile jela mtu toka na ugonjwa wa zinaa jo.
Mm.
Vile usemanga ni jail turns you gay, you gay.
Eh.
Yeah, toka pale jo. Kuja jo pastor na iombea ina nyonji pia kwa church kule. Yeah, but Pastor Mboro jo aligo online.
Mm.
Ikanikumbusha jo, mnakumbuka like a few years back Kuna ndugu fulani alichoma picha hivyo, si ndio? Kwa church group.
Kuna ni Brother Omolo something.
Yeah.
Wamekuwa kichoma. Wa kwanza ali nini? Wa kwanza alikuwa na alituma chat yake kwa group.
Akawa anatry kuaddress a certain girl.
Yes.
You guys unajua ile time, yeah.
That was Brother Omolo.
Kwa sababu ile time ukiminini ushai ukichat time unaidai, you guy. Unajua damu waga imetoka kwa brain imeenda huko chini. So you just want it. Yeah, so alitumaga chat the wrong place, eh?
Alituma chat kwa nini? Kwa WhatsApp group ya church ya specific kondoo.
Alafu alikuwa na address a specific kondoo, si ndio?
So
Secret ikakuwa revealed.
huu mwingine sasa alituma sehemu nyeti,
Yeah.
akatumia kondoo, lakini alitumia, unajua mind inaweza kutrick. Unajua ukimultitask, si unaona jina ya kondoo mko in the same group iko pale juu.
Yeah.
So I think yeye alichukua tu
Akatumia kondoo.
akatumia kondoo lishe.
Yeah.
Yeah.
Alafu
You guy aka notice blunder, but before alale aka delete
Delete for me.
for me. You guy akadoze. And after that he woke up to a whole new world.
A brave new world. Yeah.
Hey, pastor. I think unajua kuna wale makondo.
Ah, ilikuwa pastor?
Alikuwa ni pastor.
Yeah.
Yeah.
Oh, damn.
Yeah.
Damn. Na hiyo najua disappointed kwa wamadha, kwa sababu wamadha wengi hawaaminiki. Like, yani pastor wanafanya hizi tabia za bwana yangu. Yeah, kwa sababu bwana pia unapataga joka bwana kanachoma. Jamaa bwana uchoma, wanahepa ama mamadha au mamadha ndio na unajua they pray for them, they whatever. Wanawapatia nolenga. Yeah, just so unapata pale jo ka pastor kamechoma kuchoma. Oh, hiyo ni tricky jo, you get try to imagine hiyo.
You guy hata sitaki kuimagine. Sitaki kuimagine juu unajua, nashukuru tu Mungu vile sikatagi maji.
Yeah.
Juu vitu kama hizo, ile time nilikuwa nakata maji naona ningekuwa nachoma mbaya.
Yeah.
Juu sana sana kukata waba inakuwaga advisable usikuwe online, you guy.
Mm.
Hapo ndio unatumaga vitu kama hizo, you guy.
Yeah.
Unaangalia tu kale ka manzi umekuwa ukikatia for long. Nakaambia give me a minute. You guy unaingia urino jo.
Yeah.
Eh? You want to miss out on this one?
Yeah.
Kumbe jo umetuma jo kwa group ya church with a caption, you guy.
You guy. Ni pombe
Wamama ndio wanaanza mchungaji. Woi, wanaanza ku unajua wamadha wanakuwa na hizo hizo za ovyo.
Piga nduru.
unaona hiyo haya mtu huwaga nayo. Like kuna wale wase unaonanga una respect, unasema there are boundaries I cannot cross.
Yeah.
You guys, team haitambui. You guys inaondoanga, that's the first thing. Inaichukua inaweka kwa mbosho ya nyuma.
Yeah.
Itakurudishia baadaye, lakini sasa inakuambia tucheze, let's go at it.
Yeah.
My brother, unataka nani? You guys unaenda pale, unafungua hata keypad, una type, unamuona, una click.
Eh.
How are you? Sijui nini, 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 nini. Una pour your heart out. Yeah.
Lakini unajua nini, ukiwa mchungaji jua blanda kaa hizi, unafaa kuwa na simu mbili jo.
Eh.
Kuna simu ya kondoo zote ile kila mtu, alafu kuna simu ya ile kondoo yako special. Unamwambiaga hii hata ni yangu tu ya kukuombea. Sawa dada. So hapo ndio namtumiaga ni.
Eh.
Hata hapo hata hajakusave kama Pastor Mboro hii. Yeah.
Nikusave tu kama mboro.
Yeah, at least something close to borrow.
Eh. Eh.
Yeah, you guy, cause kanisa kunukia.
Eh. Kanaweza kunukia sana sana ikikuja kwa hizo ma group chat zinataka mtu ako sober kabisa, sober kabisa.
Yeah. You guy unaweza kuwa sober na umake mistake.
Unaweza make mistake bado
Usiku, ama ukue apart from sober, ukue hauko tired.
kama unakatiana unaweza.
Yeah. 'Cause hizo vitu happen, ile time zingine uko tired jo. Yeah. Hata nini, kuna time I think one of these past few weeks kuna time iko nini episodes mbili zimetokea at the same time, you guy. 'Cause nikizischedule, you guy, niko nimechoka, nizischedule zote jo at 10 jo. Instead of moja ischedule at 7. So the same thing, unaweza kuwa you guy umechoka.
So una make hiyo mistake.
Yeah, uko na plan kututumia ya ira uko na plan kutumia like the church congregation, uko na plan kuwatumia nini ile poster ya Rapcha the Scientist December 16th, you get.
Someone.
Alafu pia kuna kademu na katia jo.
You guy ukatuma sehemu nyeti kwa, alafu dem ukamtumia posta.
Eh.
Alafu kaenda ukalala jo.
Unashangaa kwa nini ya reply.
Eh.
Yeah. Zikosa ile wagambaya ni ile.
Alafu unaona hii ya group hauna haja nayo. 'Cause unaona umini
Yeah.
Mm.
taangalia maneno yao
Eh.
Kesho.
kesho nikia.
Utaona na jo notifications.
Mm.
Ukiona notifications uko like they must be buying tickets.
Mm.
They are going to buy tickets. You guy, by the time unafungua, reputation imefanyiwa Kihibrania jo.
Alafu unajua sisi wote tunakuwa na insecurities.
Yeah.
Zanalenga because hatujiamini.
Yeah.
So uko, oh God. Unajua raya zingine once zimeshaona yanalenga zinaanza kuchezea akili. Ah, kitu gani?
Raiyaa utoanga hizo za ovyo.
Zinaanza kuonyesha ati there's nothing you are carrying, you guy.
Yeah.
Na vile umejisifu kwa madem, do you know who you are joking with? Unajua umejisifu kwa madem.
Yeah,
I am that dude. Mm. And then inakutoa self esteem.
yeah, waga ni serious sana.
Mm.
But sasa you guy, juu Pastor Mboro of course is a fake pastor.
Mm. Mm.
Alafu kuna hata huo sijui akina Ndugu Omolo.
Mm.
So life of a fake pastor, mkipreach kwa kitu kama basi, juu kama ulikuwa unasema uko na preach pale matime unaenda hapo umepigilia tu suti lakini bado unanuka pombe ya jana.
Mm. Yeah, si suti suti you guy. Unajua kuna hizi makoti zinauzwa na mahoka.
Yeah. Yeah.
Unajua unazimezea. Koti zenye unajua ukitaka kubuy koti ya pasta, huwezi buy koti mpya.
Yeah.
Utakaa pasta fake.
Yeah.
Mm. Lazima ubuy koti.
Well, lazima ukuwa umefanya kazi ya Bwana.
Mm. Itaka huyu jamaa ananunua suti anajaribu kuja kwa hustle na sisi. Mm. So lazima ukuwe umechukua koti moja imechapa chapa kidogo. So umeuliza ukiwa fake pastor.
Ukiwa fake pastor na una preach kwa basi.
Ukiingia kwa basi, unajua sometimes unajua basi hujui nani imebeba nani.
Yeah.
Unaweza ingia na hii basi iko na raya yenye inakujua but maybe wewe uikumbuki vizuri but hiyo inakujua.
Yeah.
So saa ile umeingia uko na psych. Unajua kwa tena kwa wale watu wanajua kuhubiri kwa mabasi, unabebaga portable Bible ka Gideons. Ile unaweza weka kwa socks because
Yeah.
Kwa Gideon boot.
anything can happen. Unajua?
Yeah. Yeah.
Kanaitwa Gideon you guy.
Yeah.
A very small one ka blue. Raya zinakamezea.
Yeah, nakajuaga.
Nakajua ka New Testament pekee.
Kana kwaga New Testament, akanaga old.
Wewe hutaki stories za kina Isaya?
Yeah.
Zi. Ati Jeremia, hakuna cha Jeremia.
Ni akina Mark, Luke, John. Yeah.
Mark, Luke, John.
The Gospels, eh?
Hizo gospels ndio gospels za do.
Mm.
So unaweza ingia upate kuna raya moja ushaikosea.
Mm.
Mm. But ilikuwa imekaa huko backbench. Awi nini, auioni vizuri.
Mm. Maybe hata ilikuwa imedoze jo.
Mm. Ilikuwa imedoze ni raya, unajua hiyo time nilikuwa nakata maji. Nilikuwa nakata maji backstreet. Unakutana na mtu, unamdanganya wewe si pastor. Unajua ukikunywa pombe tao backstreet, unakuwa na the worst titles.
Yeah. Yeah.
Because huko ni kwa watu wabaya, kuna unaweza ambia watu unafanya kwa mortuary, unaambia watu unafanya kazi ya postmortem kukata watu shingo ndio uweze kusurvive backstreet.
Yeah.
So inaweza kuwa ulikuwa umechukua do ya raya and then so mmepatana nayo Kencom ama pale nini bus pale Machakos bus.
Yeah.
So umeingia umeanza tuingie katika mlango wa Yohana.
Mm.
Wale ambao hawana Biblia zenyu, najua watu wengi hawana Biblia zenyu. Unatoka Gideon you guy unafungua tu any page, hata kama ni Psalms ama ni Proverbs.
Yeah. Yeah.
Mm.
Unafungua, Baba akasema saidia maskini kama uko na uwezo. You guy unapata raia huko nyuma. Wewe tulikuwa tunakunywa na yeye jana, mbona unadanganya watu? Hapo lazima uswitch tena topic haraka.
Yeah.
Mm.
Mashetani iko mingi katika hii gari.
Yeah. So buishaanza kumove.
Hebu ishaanza kumove you guy.
Roho inapigana na wao.
Yeah.
Kuna roho za kishetani katika hii gari. Mtu aseme shindwe. Yule anasema nishindwe namna gani wewe? Nishindwe namna gani? Uliniambia nikununulie bia tatu.
Yeah.
Hapo hivyo ndio you guy, kuna two things lazima zi happen. First of all, lazima kuwa unajua kudondoka.
Yeah.
Hiyo waga ina come in handy. Kwa hiyo
Kwa hiyo profession.
Number 2 ni kale ka Gideons. Ukiona amezidi, unajua raya kaa hiyo ikisema hivyo twice, unapata game imechocha raya zingine.
Yeah.
Unapata raya sasa hata ikujua anasema, hey, Huyu jamaa si anasema amekununulia pombe jana, wewe namna gani?
Mm.
Hawezi ambia mi ni Mkatoliki. Eh?
You guy hakuna kusema.
You guy, mi ni father. Yeah. Mafadha waga amekubaliwa kunini?
Mm.
Kuwaka, you guy. Mi naweza sema mi ni father jo.
You guy, lakini sasa unajua Protestant ndio iko na do.
Yeah.
Catholic hawahubiri kwa madinga hiyo.
Yeah.
Catholic hakunaga hiyo. So hapo ujanja inakuwaga kutupa kwanza Gideons kwa dere huko imconfuse. And then unadondoka. Unatupa inagonga windscreen, inafungua. Hey, nini inaendelea? You guy unadondoka kwa umekanyaga. Kama ilikuwa ni pale Machakos bus, you guy.
Eh.
Umeingia Muthurwa ateke.
He disappeared into the crowd.
Jo, umeingia Kimuthuru you guy.
Eh.
Umefuatana na waizi wa simu na badala yeye imeiba simu pia inaingia Muthurwa.
Lakini sasa si career ya preaching itakuwa imeisha juu hata msee yako anajua nini we ni fake. Sasa you'll have like a whole bus that you are a fake pastor, unajua?
You guys unajua unaweza kuwa ulikuwa umechukua sadaka.
Sasa ni kuchange route. Mm.
Na kuna raya zinaanzaga arudishe sadaka.
So unataka.
Ai, you guy.
Eh. Eh.
Hakuna mchungaji anaweza rudisha sadaka you guy.
Alafu Gideon unapata ya free, eh?
Zinapeana kwa sare you guy. Hata zinakuwa zimeandikwa not for sale.
Sasa shida ni ukirusha umedesecrate the book, you guy. Hiyo time ndio raiyaa zilikuwa na doubts wewe si pastor, zinajua this is not, because this is not a real one, you get.
You guy unaitupa kwa dere
Yeah.
Yeah.
unamconfuse. Prrr, inakuja ikitoa makaratasi.
Mm.
Kabla dere stage stage kidogo because unajua unataka kudondoka.
Nataka. Mm.
So unajua unapigania kudondoka you guy.
Eh.
Na dere anaweza kanyaga mafuta. Hey, hey, kanyaga kabisa.
Yeah, like so unakanyaga kwani I've committed no crime, you guy. I was just spreading the word, you guy.
You guy, madere wanakuwaga na za ovyo because kuna dere mmoja namjua alikuwa na drive Nissan za John Saga.
Eh, eh,
Unajua alikuwa anatoa gani kwa bar?
mm.
Mimi mtu akiibiwa simu kwa kiti ya nyuma na kanyaga gari mafuta inaenda kabisa. Alafu naambia waisi, mnaona vile tunasaidiana. You guy, hiyo raia ilikuwa na hizo za ovyo.
Mm.
Yeah.
Walai. Juu kitambo ilikuwa raia ikinyang'anywa simu, dinge nasimama at least ujaribu ku.
Yeah, kucheck check wase.
Kutokea kwa diro.
Uone kama unaweza hepa uipate.
Yeah.
Sasa ile ilikuwa sema mimi naendaga kuenda. Hata watu wananijua vizuri sana. Hao waisi. Ilikuwa gana za ovyo hivyo you guy.
Oh. But hiyo nini, the life of a fake preacher jo ni life hard sana jo.
Mm.
Alafu mu feel sad jo, like that's a life I'll never live, you get. Ian, I feel like I could do a very good preacher, you get.
Mm. You guys have the names.
Free money.
Mm?
Yeah, I have the names, you get.
You have the titles.
Yeah, Prophet Habakkuk, you get.
Habakkuk Makarios.
Yeah.
Hey, you guy. Ministries.
Naingia pale.
Kwanza Habakkuk, unajua unaweza fanya miracles.
Habakkuk. Yeah.
Yeah.
Unaweza fanya miracles mob sana.
Mm.
Unaweza fanya miracles mob sana.
So miracle yangu inaweza kuwa gani, you get? Kwa nini unadharau jina yangu hivi? So
You guys unaweza turn water into wine. Si unajua chang'aa inakuwa inakaa maji.
yeah.
Unakuwa na vibuyu mbili, moja iko na chang'aa, moja iko na maji.
Sikia iraya jo. Alafu nifanye kondoo akuwe blind.
Wanafunga macho.
Nianze kutolewa mbio jo. Yeah, naomba naambia umeona giza Yesu Kristo ana hey, you get. Inaweza kuwa ni serious sana, but pia kuna ile side mu understand, like I respect the hustle. Wacha raiyaa zi hustle hapa nje wakiamua kuwa yeah.
Mm. Habakkuk means embrace, you guy. Mm.
Oh, okay. Alafu still talking of pastors, mlichekia ka pastor kalikuwa kalipiga picha na lions mbili, mliona?
Mm. Nilikacheki you guy.
Yeah, jo. Alafu alikuwa amejichocha na anaonyesha kafu kondoo ziko zimefurahi.
Yeah. Mm.
Ziko like, yani ameingia hapo na ule nini.
Mm.
Alafu unajua shida ya kitu kama hiyo, hakuna raiyaa inaweza ingia kutest kuona kama ni real ama ni fake.
Mm-hmm.
Yeah, 'cause, yeah, no, pastor wenyu akiingia kwa cage unaweza ingia.
You guys see.
Hata zisipomuattack.
I see, Joe. You guys see. Namwambia like good for you, man.
Yeah.
Good for you. Mm. Miracles do happen.
Yeah.
Mm.
You guys le school kona preach, ungeweza kuingia kwa the cage of a lion.
Zi. Hizo ni advanced levels hizo you guys.
Ile den alikuwa anaingia ni Changade.
Yeah.
After tiresome.
Yeah. Only drinking dance.
See, drinking dance. Ilikuwa na drinking dance.
Yeah.
Oh, ni gym what?
Yeah.
Huu pasta anaweza kuwa ni pasta oriji juu pasta fake kuna stunts zile si zake.
You guy pastori mgani? Kama pasta kaa kina Dennis Okari na Betty Kyallo walichill na lion, you guy.
Eh, eh, eh.
Kuna hizo lion tu zile waga tu ziko hivi hivi.
Mm, mm.
Ni kaa zipendi chakula.
Ah.
Yeah.
Oh. Eh, lakini bado siwezi risk.
Ah, mi siwezi, mi of course siwezi.
Hmm? Unajua shida, lion ni wild animal. By the time ikaniuma, by the time mnakuja you guy, mtanipata kweli?
Yeah, usha dead. Yeah. Inagoigi for the jugular jo.
Eh, eh, eh,
Unajua at least fisi.
Inaendanga neck.
eh?
Yeah, fisi at least unaweza survive it. Unaweza survive una limp the rest of your life.
Mm.
Ama at least ukuwe bila mkono, 'cause fisi uendea any part.
Eh. Mm.
Jo, nini jo itakagi kujua. Inaendeaga hapa jo. So uta survive.
Mm. Mm.
Itagrab hapa shingo jo. Yeah.
Hiyo jo siwezi na siwezi, hata kama lion iko trained. Hiyo acha nione tu kwa circus na kwa national park na kwa TV you guy.
Na huko na umsa Sport Pesa, yeye pia aliishia jo, anaitwa Karauri.
Mm? Mm, nilimcheki.
Alikuwa ameenda pahali jo akachill na tiger jo.
Mm.
Na Karauri sijui worth yake ni nini, but msee I think hata anaweza kuwa ni billionaire.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Si ni ule alikuwa CEO wa SportPesa, ule sasa ni MP.
Chenchiki jo. Yeah, bado yeye ni CEO bado.
Mm.
Yeah.
Oh.
Chenchiki Karauri net worth. Alikuwa na chill jo na ki tiger jo.
Mm. Mm.
Mi unajua nikiwa na do kama hiyo umse jo siwezi chill na tiger jo.
Si ni ule wagana mandai za nguvu mbaya. Mm?
So nacheki alireceive hapa, nacheki kuna time ingine wanasema like last year alireceive 535 million shillings, you guy.
Mm.
Eh?
Hiyo ni mshahara. Mm.
Paul Nene received in dividends from SportPesa over 4 years. So umse alikuwa like, okay, tuseme hata iko worth half a billion, eh? You guy, ukiwa worth half a billion unaweza chill na tiger, Ian?
Hata nikiwa watu 1 million.
You guy ata paka, you guy. Paka iko na njaa. Unajua paka iko na njaa inakaa miguu scratch kwa miguu.
Mm.
Yeah.
Sometimes ni painful. Ikiona ni kama unailenga.
Mm.
Yeah.
Kuna vile inaingiza hizo claws yani. Siwezi chill na mnyama ambao simjui.
Mm.
No.
Yeah. Alafu try kuimagine like iamue kuku attack na uko worth hiyo do. Unajua kama uko na shida, uko na deni, unajua kufa hata your last words ni watu wako niko na deni zao. Imekugrab kwa watu niko na deni zao, umeona kila kimenifanyikia. Imenikula.
Mm.
Because shida ulikuwa nazo on earth. Shida ulikuwa nazo on earth ni mingi sana.
Zikufua,
Eh?
Lakini you guy unajua tu unaacha half a billion jo, you guy.
You guy afadhali lion jo.
Mm.
Yeah.
Ah.
Tiger ni different
Mm.
Yeah.
equation.
Kwa mimi ufikiri tu ni the same thing.
Eh? Ai, you
Tiger, lion.
Tiger ni more fire.
tiger ni huge.
You get tiger, lion,
Tiger ni more fire.
Okay, of course ni cat family, yes.
yeah.
Tiger ni more fire.
But tiger si unazipata hizi side za Asia.
Panther.
Tiger sana sana zinakuanga Asia.
Yeah.
Although unajua pia nani na mtaani kwetu.
Ajai rayoga na dogi inaitwa tiger.
Eh.
So tiger jo, tiger ni serious.
Aha. Mm.
Hiyo kitu ni wild. Juu ni mnyama ambao hujiisolate from humans sana.
Yeah. Yeah, oh.
Juu hata kuenda kutrace tiger mahali iko, it can take days.
Yeah, was inajificha.
Yes. So we ukienda pale juu, yeah?
Mm. Mm.
Haijazoea kwa environment ya nadishi kipapasa.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Alafu nishaicheki yenye msee ameingia kwa zoo ni India muda fulani tu, alafu anaenda anakaa kona fulani. So tiger inakaa ina chill na muangalia, watu wanapiga mayowe juu iliamka tu ikaingia mahali hiyo raiyaa iko, watu wanapiga mayowe, inaangalia watu wanapiga mayowe, naangalia, ikakaa chini, alafu ikaamka
Wamefurahia naenda kupata dinner.
Mm.
ikaenda ikagrab hii raiyaa, ikapanda nayo kwa fence, ikaingia nayo kwa msitu. Hivyo tu
Yeah, kuna kuwaga na hiyo, hata kulikuwa na ingine ya tiger.
inakuanga spontaneous hivyo.
Mm.
Unajua lion utaanza utaona notice tu ni wild, lakini iko tu without warning.
Mm.
'Cause kuna moja hata ya tiger umenikumbusha. Kuna moja ya tiger ile kadem, waga ni kadem kana kasijui, I think I'm Chinese.
Mm.
Wanaendaga pahali wako kwa ka Volkswagen, sijaisahau ka Volkswagen Polo ama GT Golf fulani, I think ka GT Golf. Yani kana kaa vizuri ka Volkswagen. So utoka udem anatoka hii side, anatoka kwa hii mlango anataka kwenda kuingia kwa hii mlango ingine jo. Akitoka tu hivi jo, aga kina kama kinamshika jo. Kinaanza kwenda na yeye jo.
And that's it.
Yeah. Sasa mimi ndio nakwambia sasa ati mimi ni SportPesa CEO.
Guy, niko na hiyo pesa yote. Mi wanyama watakuwa huko. Mi the only wanyama nitakuwa nikidili nao ni wanyama wa kukula jo. Kina kuku nini. Na pia hata wanyama hawa kubwa kubwa wakidedishwa siko hapo. Kama mi ni farmer. Chiki vile Ruto alikuwaga farmer, Ruto anatembea katikati. Mi hata katikati ya ng'ombe jo sitembei.
Hata mi huwa sitembei hicho.
Usijua wild animal ama nini, any animal, hata hizi domestic, hazijui wewe ni rais jo, hazijui wewe ni CEO wa SportPesa you get. So nani jo?
Zinakuchukulia virahisi tu.
Yeah. You guys, I hope alikuwa na chill tu na ki tiger jo. Kashindwa huyu msee jo.
Mtu ana bet na maisha yake.
Yeah. That's 'cause, alafu pia unajua as dudes su chizi, si ndio?
Ni double chance you get.
Unapata tu raha iko poa alafu imechizi. So unataka kuniambia tiger hezi chizi? Unaweza pata tu tiger, the friendly tiger jo.
You get a siku cheesy.
Siku moja tu imechizi, alafu after kuchizi sasa, ama kama kaa si hivyo hizi tiger zile dishigi ndio waga zimechizi.
Yes, ni nakwambia saa hiyo nini amekaa nayo imechizi design,
Imesahau.
haikurecognize car food. Lakini tu idozi ya mke irefresh system na uko hapo.
Yeah.
You can.
Inaweza enda na wewe jo.
Tiger si mnyama ya kuchezea. Tiger hiyo vile tu umesema you guy. Hiyo unachukua tu deni and then unaingia hapo ndani.
Yeah.
Unaanza tu kuwaambia, asanteni kwa kuniweka kwa CRB. Asanteni sana. Unaanza kutaja mabanki you guy. Manager wa hii bank, asante kwa hiyo loan yako. Mi kama vile nilivyoandika sina next of kin.
Yeah. Zato la zile za ovyo, hata ile thao nilikuwa nayo ya mwisho nilitumia hapo Sabina Joy. So naenda kama sijabeba hata watoto.
You guy unaanza kupreach hapo. Nasema kuna wanaume wanajinyonga na kamba na shindo, hiyo ni kifo aina gani? Mwanaume ni kuingia kwa zizi ya simba. Unaziuliza zinataka chakula ama hazitaki.
Yeah, so, yeah, ile.
Because hapo hivyo ni death. Ni death unataka.
Yeah.
Sababu hebu niambie you guy. Kitu kama hiyo tiger ita take bite ngapi kukumaliza hiyo?
Ni moja tu. Mi nakoige
Si?
Moja tu.
hizo zote macats, they go for the jugular, you get. Hauwezi sevika. Ikikuamulia hauwezi sevika hiyo.
Hiyo ni kukuhold na kubite once.
Yeah.
Hivyo tu.
Hizo zinajuaga na ni kuku. Hapo afadhali kona iko kwa cage, afadhali kwe fisi. Fisi at least itakupatia chance ya kusurvive. Kuzitaanza kudishi. Yeah, fisi unajua unaweza ipatia mguu, uma mguu ile time inatafuta kisu alafu idunge kisu ya kichwa time ina. Lakini nini jo, tiger ni serious. So Israel kwa hivyo. Alafu sasa vile yeye mwenyewe aliona kale ka pasta akasema ati anaweza sponsor trip yake ya kukuja hapa Kenya, aingie kwa nini, kwa cage za Kenya. Yeah, you get, unajua hizi zetu za National Park.
Oh, hakuwa Mkenya huyo chali?
Aka pasta? Ah, zi aka kwa ka Kenya. You guys, hizi za Kenya huwezi ingia. Hizi zinakuwaga wild jo. Hizi za si hatukwagi tumedomesticate nini. That's why raia ukuja ufurahia kukaa Kenya. Kuzata National Park hazikuwagi domesticated, zinakuwaga zimewekewa nini jo. Bado ni wild, ziko tu huko.
Waga zina run wild huko.
Oh, hii ya Kenya ndio iliuma raiyaa kidole. I think so.
Hizi achekagi na raya. Hizi ukicheza nazo.
I think so, yeah.
You guys za Kenya, alafu unajua mimi nimewatch enough horror movies. Sitakagi hata kuenda huko. Watamuenda nashindwa sasa hii glass ikipasuka. Kusha inaka pale National Park. Kwa time unaona kingine cho kiko behind the, alafu ni big. Unajua lion nika ushanotice ni nini TV ufanyaga zina kasi kubwa.
Ni ng'ombe.
Kwa big jo.
Ni kang'ombe fulani you guy.
Yeah, inakuwa tu iko hapo kuangalia tu. Kale ka glass kakipasuka iko tu like chakula ndio hii jo. Hii ni caviar you guy. Damu ni Chandon you guy, ama Moet. Hey, mebambika na wewe jo. Sasa sisi ndio organic kwayo. Unajua hivyo? Ni kukula iko like organic.
Sisi ndio GMO.
Exotic.
Exotic. You guys ndio GMO jo. Yeah, inaweza kuwa ni serious jo. But I guess kuna wasiotengeneza do alafu wana act in different ways. Mi kile najuaga ni hakuna level of money ile nzafanya nitake kuchill na wild animals. Hizo nimekataa kabisa. But kutoka kwa hiyo story acha tuende kwa story ingine. Kuna madha alifikishwa kotini. Huyu madha alifikishwa kotini juu yeye na baby daddy wake walikuwa na threaten Iraya sasa imemari like his ex-wife. Wanai threaten na death jo you guy. Yeah, so raia ikabaki imefikishwa kotini. So hii story mnaichukuaje jo? Baby daddy amegang up na your wife, wana kuthreaten. Ian, what are you doing?
Huyo ni msiba kujitakia you guy.
Kwa nini?
You guy, kuna story. Unajua sisi tukiwa na wenye tulianza nil nil.
Yeah.
Eh? Hata ukiambiwa about hizo raya zingine, haunaga shughuli juu.
Yeah.
Mm.
Yeah, haunaga shughuli juu sasa hawana anything wanaulizana. Lakini kama umeendea msee juu, nakwambia unajua sisi, unajua nimetoka kwa abusive relationship. Eh? Raha yangu ilikuwa ni chapa, hakuwa anataka, alikuwa tu ni msee amenifungia, hata sikumchapa, msee jela sijui nini. Unaambia, hey, naweza ona picha zake.
Mm.
Hapo nauliza yuge, unajua una
Mm.
Yeah, unauliza picha.
deal na nini?
Mm.
Eh? Usiingie blindly.
Mm.
Oh, okay.
Eh? Aya, alikuwa anani stalk. Haifanya, hapo unataka kujua anaishi wapi, anafanyanga nini.
Mm.
Yeah.
Unajua inaweza kuwa tu ni raha ya mtaa, raha ya base. Eh?
Kara inapenda vita jo.
Raha ya base yani, as in, raha inangojea tu masaa ya pool.
Mm.
Na masaa ya video games.
Mm.
Yeah.
Yeah, so jo, hii raya tu mi naona ni kama ilijiingiza.
Hiyo story hii ya jo sijaifikiriaje.
Gani hiyo?
Labda unasikia hiyo jo, tukianza kudate jo, dem ako na mtu huyu naangalia picha za the other dude.
Mm.
You get.
Ai, lazima.
Ama ukiambiwa tu huyu mtoto na anakuwa mkubwa haraka.
Alafu unauliza
Mm.
Unajua ni jinza hii raya.
Alafu shida ya siku hizi unajua uzuri ni nini?
Mm.
Unaweza itia Instagram account ya this dude.
Mm.
Umeingia hapo. Bwana dude imeandika, yeah?
Anaitwa Terry Crews.
Yeah, ni Terry Crews fulani jo. Imeandika like in the gym 24/7.
Eh.
I wish a nigga would.
Eh.
Yeah, alafu kama ni zile just sikuna kuanga na zile tu just about to take my whey protein.
Anyway, good night, fam.
Eh.
Unajua? Alafu imefanya yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, you guy. Unaona tu ile bicep, unajua hii nikishikwa.
Mm.
Yeah.
Kuisha maneno.
Yeah, jo. Raia na kuchapa lock ingine.
Oh. Mm.
Unashindwa kunaendaje jo.
Mm.
Alafu unajua mademo anakuwa like, no, don't worry, he's just a big bear.
Mm.
He's so soft.
Mm.
Mm.
Hey, hey. Hey.
Mm.
It's so
Eh, unajua mademu sahau ni soft kwake.
Eh?
Yeah.
Kwa hizi raya zingine
Mm.
That's an aggressive dude, jo.
hakuna usoftness hiyo.
Mm.
Ojara ya mwabu endaga gym kutafuta vita, si ndio?
Mm.
Waga zile, like inaendaga gym ndio just in case kuna vita ina volunteer.
Eh.
Mm.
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 Like I'll handle this dude.
Eh, raya mob. Eh, raya mob, kuna raya mob, kuna raya, kuna gym nilikuwa naendaga you guy. Kuna raya fulani jo. Ilikuwa ina come jo na story zingine jo za kiraya.
Yeah.
Ati mimi nakwambia kuna chali fulani alinikanyaga. Nikamwambia unanikanyaga nini? Hmm? You guy, unajua sasa tunasikiza.
Eh.
And then ana lift vitu mzito. Hmm? And then alikuwa na zile vako za what's up ladies, unajua hizi raya zinakuanga zimeshona kabisa kwa gym.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Oh, zinaita nyote ladies.
Eh, zinaita tuitanga ladies jo you guy.
Ah, anatumia
Tuko hapo tunaona hii raya inaingiza tu madharau.
body language.
Eh, jo.
Mm.
Mm. Ladies, it's time for you to leave. You guy unashindwa ni nini?
'Cause unajua ni zile za inataka mmoja wenyu akuoffended, kwa lady ni nani?
Mm.
Eh?
Yes, yeah. Hapo hakuna kitu inaweza kuwa disrespectful. Kama umeuliza dude lady ni nani, alafu ikutandike, alafu imalize na kuspank like Itakwambia mwache, mwache, mwache buda jo utamuua.
Eh. Mm.
Haiko ni sawa tu. Ta.
Eh.
Kama like kusqueeze rasa.
Mm.
You feel violated.
Mm. Mm.
Hautairudi gym tena.
Mm. Mm. Yeah.
Because that's the most manly place.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
So, ukiitwa lady, ulikuwa na do nini?
Mm. Z you.
Justice to take it, eh?
Una take to you guy because unaona hii raya. Ai, unajua kuna raya waga azi workout. Sijui kama ushaona hizi videos online.
Yeah.
Ina workout ni kama inataka kuenda kupigana na msee. Si ile tu regular tu ile physical fitness na nini.
Yeah.
Kuna raya mpaka waga zinakuja gym zinaanza kufanya vitu zingine mpaka zina get injuries. So kila mtu anakuja na mambo zake. And then of course kuna raya mob pia ukuja gym, so kuna raya alimvunja. So ni kama zile movie za Jackie Chan, unakumbuka zile za kitambo?
Yeah.
Zile raya ilikuwa inaenda kwa bush ina work out and then ina come back to the
Mm.
Yeah.
city ina I had to look for you.
To look for you. Yeah.
Kuna raya zinakwanga hivyo. Mm.
Sasa shida ni upate raha na kutandika kaa bado uko na muscles. Kaja kuna raha kaa hiyo. Inaweza kutandika with or without muscles.
Eh.
Yeah, because pia muscles you have to know when to use them.
Mm.
Like tackle nini. Because mi kitu moja sikudanganyi, siku hizi naogopa kuget into fights na madem jo you get.
Yes. Mm, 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 mm,
Like ushai enda Instagram Uko na mademu anapiga tizi, uko na demu ameinua kitu ingine, uko like hey.
Kwanza hizi mataya jo.
Yeah, jo. Alafu unajua mseka mi naogopa nini jo? Nipata jo dem ame practicing the arts of the Luos, aka amen. You guy wrestling. Unajua amen. You guy, unajua mi sijakuwa na leg days, you guy.
Mm.
So hata niinua hivi jo amen, yani I'm a dude. Cause unajua si assume. Yeah, nishai notice, si assume just cause kuna deki unaweza chapa kila dem, si ndio?
It's the only strong thing.
So saizi ukiingia, yeah, ukiingia saizi kwa gym ya madem, utachukua kuna dem anaweza kuchapa according to wewe.
Z.
Yeah. Na hujakuwa wewe uko kiinua any chuma.
Z you guy.
Yeah. Lakini unachiki unajiambia cause unaonaga wanajinua juu, unachiki kidem ameshikilia chuma hivi anajinua mpaka na wanachapa hivi tu.
Hata sija apply kwa gym yote.
Alafu unajidanganya za mchapa juu kuna deki. You guy, alafu kitu mbaya kabisa ni the internet never forgets you. You guy amekutandika jo. Uzuri unajua at least Ian waga huko. So inza kwa ki
Unajua senses hukuja ile time unaanza kuobey gravity.
yeah.
Hapo ndio nduru unatoa you get.
Cause Mungu anasema inza kwa Ian Ian the legend himself. Unajua? Wewe unajua uonekani. Si mimi na Rapcha jo tunaonekana. Guy tukitandikwa jo.
Madem siku hizi wanapiga zoezi, you guy.
Yeah. Si hawezi anza tu vita na dem.
Siku hizi madem wanapiga zoezi, you guy. And then kuna watu wanawa train fighting.
Yeah.
Kama kuna video nimeona wana train wa kuchapa tu na lenga. You guy. All the tactics. When he's standing like this, you guy unapigwa teke jo ya huko.
Zinaingia ndani.
Jo, zinaingia ndani jo.
Yeah.
As in hiyo dude inawa train inawaonyesha tu only one target. Hakuna target ingine inawashow.
Yeah.
The softest muscles, you guy. Za mwanaume. Zile zenye
You guy, hizi ni talk makene ni muscle kweli you guy.
You guys unajua hapo hivyo hata mguu ya mtoi. Sijui kama ushaibeba mtoi. Juu unajua mimi mtoi wangu ashainiumiza sana akiwa mtoi. Sijui kama kuna vile ukiinua mtoi waga anarusha rusha mguu.
Yeah.
Si unajua hiyo vako. You guys unajua mtoi wangu ashainipiga moja jo ya twak makende jo. Karibu nimwachilie jo. Nilikainua hivi. Nikasikia pa jo teke analinga you guy. Hey, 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 hey.
Yeah.
Karibu nikaachilie.
You guys watu hii wanakuwaga wajanja sana.
So
So maybe ile tu like evolution kumwambia hapa ndio inaleta watu wengine. Hii raya. So Rapcha mtoi alikukick juu alikuwa zile za hii raya itaki ni kuwe babi.
Ni nature.
Utaki ya kuwe babi jo.
It's trying to kick out poverty.
Yeah, jo.
Jo. Watu wengi wana hiyo tabia ya kurusha rusha mguu ukimuinua anafurahi. So hiyo place waga sensitive sana. Sensitive sana you guy. Na mademu wanajuaga na wanafundishwa siku hizi wale wanaenda gym, unapata akona nguvu ya mkono na akona tactic ya kugonga hiyo area.
Yeah.
Juu wanajuaga tu ukigonga mwanaume hiyo area atatupa mbao kidogo kabla arikave.
Yeah, hicho waga.
Hiyo uchungu unajua inakujaga straight to the brain.
Inakuwa confusing jo.
Straight to the brain. So siku hizi mademu wengi si advisable kuanza tu vita ovyo ovyo.
Yeah.
Unajua kitambo madha zetu sidhani kama kuna madha alikuwa anaenda gym.
Yeah, wako wanaenda gym.
Hivyo, eh?
Yeah.
Walikuwa tu wako na nguvu tu ya maybe kubeba vitu.
Yeah, but walikuwa na nguvu because pia walikuwa nainua tu kindoo hivi jua na ki.
Walikuwa na masak nini kuni. Ah.
Walikuwa na hiyo nguvu, but I think pia walikuwa na ile respect ya this is a dude. So ningepata hata dem anaweza chapa chali, anaachia chali amchape juu yeye ni dem. Unacheki? But sasa madem wa saa hizi unajua wamekam kwa hii, it is like work era, you guy. What a man can do, a woman can do. You guy, dem anaweza ruka juu ile meza.
Yeah.
Amekuwa kidu yoga, you guy.
Waiting for the day.
Alafu anainua nini? Akuseti moja. Alafu unajua kitu inaweza kushtua. Wewe try kumagine kadem kasupu. Kamefanya ya. Alafu kakuseti blow ingine ile. Ushindwe like, hey, nani amenigonga hapa? Unajua sasa kulose itakuwa easy sana. Because the first thing utashindwa, ooh, dem, the way she looks and the way she's throwing these punches. Alafu sasa ndio amalize na sehemu nyeti vile ira yeye inasema. Alafu on top of that, there is another one recording. Utakuwa umekubali.
Alafu unajua mademu wanakuwaga na mguu strong kuliko machali naturally.
Yeah.
Mguu za mademu ziko na nguvu kuliko za maboi.
Yeah.
So hiyo mguu yake kuchapa vizuri lazima utalala.
Yeah, kwanza the nuts jo you get.
Mm.
Yeah, utabaki umekubali. Yeah. So nini ati dem na nini walikuwa na threaten hii dude. Yeah. So I try kuimagine pia mtoi grow up aanze kuthreaten hii dude jo. Unajua?
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa mtoi atakuwa like, wewe si budangu. Usiniletee za ovyo, wewe si budangu jo.
Mm.
Unapata jo umekaa pale jo una watch game.
Mm.
Kama ni jo niko hapo na watch Arsenal versus nini.
Mm.
Raia nakuja buda nataka kutumia nini? Alafu inaniita buda.
Anaweka
Alafu kwa like iza.
anaweka YouTube.
Nikikuita buda imaanishi buda, namaanisha tu wewe ni kama best yangu nigote. Sawa. Wacha nicheki PlayStation inaendaje. Iga unatoka pale like I bought it. Watu umesema? Iga unabaki umetulia jo iga. Yeah. So iga ira iko na threaten yo.
You guy, hiyo ni kukosea watu heshima sana, but kuna raya zinakuwaga hivyo.
Yeah.
Unapata raya imezaa na dem na wajawachana na huo dem, huo dem anakuja anaolewa.
Yeah.
Amekuja break kwako.
Alafu sasa hii raya sasa inaamua sasa wewe ndio ka punching bag, you guy.
Yeah.
Inakujaga baka kwako. Inakuja baka kwako sasa ile unapiga dem na lenga. Umeng'ang'ana you guy, umesweat jo you guy, umetoa the giving your best you guy.
Giving your best.
Raya jo inakuchomea. Nini unafanya na huo manzi? Ai. Hiyo ni kukula unakula. Aya, acha nikuoneshe vile anakuliwa. You guy inakutoa hapo.
Aiga acha hiyo. Ati kutoa iendelee.
You guy inaendelea.
Ai,
Anakung'odho.
Inabidi uodho.
Anaua.
Anakuuodho.
You guy, kuna raya zina madharau hapa nje.
Yeah.
Unajua kuna mademu wengi wamezaa na magangster.
Yeah.
Kitu moja unasahau. Alafu walikuja wakachange their lives because si unajua wame grow up kwa places rough rough, kwa maslums. So unapata hii raya inaona huu dem since alipata raya kaa wewe uko na do, sasa wewe uta support this raya instead ya kusupport mtoi wa hii raya, una support hii raya.
Yeah. Yeah, yenyewe.
Hiyo raya inakuja, mtoto anakulaga nini? Mtoto anakulaga nini? Unataka kujua mtoto anakula nini? Kwa hapo chapati saa ingine na madodo. Unasikia, mtoto akule madodo. Chapati ukuwa unaleta kwangu.
Yeah.
Unamwambia sasa kwa nini? Si ni chakula ya mtoto wangu ama unataka namna gani? Uko hapo you guy unapeleka chapo kwa slums you guy.
Mm.
In the name of love.
In the name of love.
Yeah.
Juu unajua raya mob zile waga zina maridem wako na mtoi zinakuwa zimenokiwa de.
Yeah.
So ziko ready vile yeye amesema ziko ready for anything.
The disrespect.
So hiyo raya unaiangalia, unajua vile inakuaga, kama ni raya ya kuchoma, kama si raya ya kuchoma.
Alafu najua raia inaweza kutolea hata vile ulikuwa unasema tu. Inaweza kutolea kwa hiyo story ya kitendo, inaweza kutolea za ovyo. Ile hiyo buda jo ni aje jo. So siku hizi bado napenda dogi eh? Oh, okay jo. Kuna vile jo kwa napendaga jo nikimweka miguu hivi. Unajua ita mess na pride yako jo, you get it.
Yeah.
Hakuna kitu unaweza do. Alafu unajua kani raia inaweza kutandika huko like, buda jo. Alafu sasa ikishaenda ndio unaendea demu uko like, yani uliamua tu ni madharau. Uliamua tu. Alafu pate dem pia ni wa ghetto iko like buda. Yeah, jiheshimu. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama goro.